Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Mheshimiwa Mbunge, umeongea kwa uchungu, na mimi nimeshakula kiapo na niko hapa. Wakurugenzi wangu wawili wako hapa, naomba msimame. Hatuna muda, miaka miwili na nusu ni midogo sana, na matatizo yaliyopo yanajulikana, hakuna jipya. Wakurugenzi wangu, hili la 10% halinaga mjadala, liko kwenye ilani, na mimi dakika zilizopita nimetoka kula kiapo cha kutekeleza ilani. Sasa nikuombe katibu wangu, katibu tawala, leo tumekula kiapo, basi mheshimiwa, tupe wiki moja tu, katibu tawala atakaa na watu wake, ataniletea taarifa kuhusu hizi 10%, wangapi wamenufaika nazo, wako wapi, na nitahitaji kuwaona na kiasi gani kimetoka. Kuhusiana na masuala ya migogoro ya ardhi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, najua Watanzania watashangaa, lakini naomba niseme jambo. Mara baada ya Mheshimiwa Rais kunitangaza kwa kunipa fursa ya heshima ya uteuzi, nilipata simu nyingi sana. Wako wananchi walinipigia simu, lakini wako baadhi ya wawekezaji na watu ambao mimi natambua na nina taarifa wanafanya hii michezo. Wengine sikupokea simu zao, lakini wako watu walifunga safari kutoka Arusha wakaja Dar es Salaam, na mmoja sikuonana naye. Sasa nikuhakikishie, kwa ushirikiano wa mkuu wa mkoa wa Arusha, tutakwenda kuyashughulikia matatizo yote ya changamoto ya ardhi. Wilaya yangu ina watu shupavu, walichokosa ni hamasa, walichokosa ni ile kubugudhiwa kidogo. Nipe muda mchache, Tanzania itajua na Afrika itajua na dunia itajua.
Zungumza kwa sababu pia mimi ni mtafiti na nilipokuwa nafundisha chuo kikuu pia nilikuwa kitengo cha utafiti. Mheshimiwa Rais ametimiza ahadi katika ilani ya Chama cha Mapinduzi zaidi ya 56.8%. Ni kweli kwamba kazi hii sio yake peke yake, lakini ni lazima unapozungumza juu ya mafanikio haya kuhusiana na Mheshimiwa Rais, hauwezi kukwepa kumtaja, kwa sababu kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndani ya miaka miwili na nusu ameweza kutimiza ahadi zake zaidi ya 50%.
Ni mpaka ambao umekuwa na tuhuma nyingi. Hata ukisikia kuna magendo mahali fulani, ukisikia kuna madini yanatoroshwa, ukisikia manunguniko mengi, moja ya maeneo yanayotajwa ni mpaka wetu wa Bugiri. Unalo jukumu la kwenda kuhakikisha manunguniko yote hayo yanakuwa sio sehemu ya serikali hii ya awamu ya tano. Nenda kashirikiana na viongozi wenzako walioko mpakani, nenda kashirikiana na viongozi wenzako walioko wilayani na halmashauri, nendeni mkayasimamie mambo haya, mkafanye kwa weledi, kwa uaminifu, kwa uadilifu na kwa utulivu wa hali ya juu. Sema niyaseme haya kwa sababu najua mengi mtakwenda kuyaona mtakapokuwa kazini.
Nimepata madaraka haya ukiwa katika umri mdogo. Naomba madaraka haya yana mambo mawili: kuongoza watu, Kuongoza watu, lakini vile vile niliposoma katiba, mamlaka yenu vile vile yanawapa nguvu kutoa maagizo na amri na maelekezo. Wosia wangu kwenu, maelekezo yenu na amri zenu zisikiuke amri za Mwenyezi Mungu. Tufuate tu katiba yetu. Sisi wengine tuliotangulia tangu 2015 tumewapokea ma DC, DC wangu ndio pili kama meya wa jiji.
Kwa mfano, katika kata ya Oldonyo kuna mgogoro wa mwekezaji na wananchi, ambaye mwekezaji badala ya kuwekeza amekuwa akiwakodisha ardhi wananchi, na wananchi wanalazimika kulipa shilingi 40,000.